Habari wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa ya Haswa TV, siku ambayo anzui kwa wanayanga, unaona pembeni yako wanayanga wapo kwenye furaha, wanamsubiri kumpokea msemaji wao wa Yanga. Niko nao hapa pembeni kuelekea tamasha letu, wamefurahi mbwembwe kama zote. Habari yako?
Mimi niko vizuri.
Leo mpo hapa uwanja wa ndege mnasubiri kumpokea,
Ya kunizaa, yani jinsi nilivyofurahi kumpokea Ally Kamwe.
umefurahi kama?
Yaani kama siku mama yangu alivyokwenda kunitoa hospitali alivyofurahi kupata mtoto wa kike kama mimi, basi na mimi nimefurahi kumpokea Ally Kamwe leo.
Acha we. Unawaambia nini washabiki wa Yanga wa wilaya ya Mafia?
Washabiki na furaha na wawe watulivu, tumpokee msemaji wetu wa Yanga, tusiwe na wasiwasi, tumpokee kwa furaha na tumuenzi, akae kwa salama salimini na aondoke kwa salama salimini.
Unamwambiaje nini msemaji? Inawezekana akaangalia Haswa TV, unamwambia nini msemaji?
Mimi namwambia msemaji wa Yanga Ally Kamwe aongee maneno mazuri ya kutufurahisha wana Yanga, tusiwe na kipasipasi kuhusu mechi ya Jumamosi. Amejipanga vipi yeye na wachezaji?
Kuna siku ya leo ya kufungua ni Aziz Ki, yani mchezaji wetu ambaye tunamwenzi sana.
Timu ya Yanga umeanza kuipenda lini?
Mimi timu ya Yanga tangia kuzaliwa kwangu, nilipokuwa mtotoni tu nikawa mshabiki wa Yanga na mpaka leo mimi ni Yanga dam dam.
Unachukua nafasi gani kuwashawishi watu kuingia kwenye timu yako?
Yani nachukua, yani kila ninayekutana naye namwambia akitaka raha aingie Yanga.
Ally Kamwe amekuja licha ya kuwa atakutana na wanayanga, atapiga nao story, atawapa matumaini, atafungua matawi ya Yanga, lakini pia amekuja kwenye tamasha kubwa katika wilaya Mafia linalotarajiwa kufunguliwa kesho. Nini unaambia wanayanga kujitokeza kwenye tamasha?
Yani wana Yanga na waomba wajitokeze kwa wingi kwenye tamasha. Tuna ngisi, tuna supu ya ngisi, tuna supu ya pweza, tuna supu ya makome. Yani wana Yanga kwenye banda la Yanga waje wale kwa starehe zao, wauone Yanga kwamba ikoje. Yanga Mafia tumejipanga.
Hem, rudia vitu vilokuwemo.
Yani vitu tulivyoviandaa, kuna ngisi, kuna makome, supu ya makome, kuna pweza. Yani hiyo supu tu wanapata ulaji pale Yanga.
Hamna kuonja.
Yani uonjaji upo, mnakaribishwa mje kwa wingi.
Banda la Yanga hilo.
Yani Yanga tumejiandaa vizuri. Yani banda la Yanga kuna vilaji ambayo ukifika kuna mbuzi choma, kuna samaki wa kupaka, kuna samaki mchemsho. Yani hapo vitu vyote vinapatikana kwenye Yanga. Ukifika banda la Yanga, wewe agiza unachotaka kwamba nataka samaki wa kupaka, unaletewa. Nataka supu ya mbuzi, unaletewa. Kuku wa kuchoma unapata. Supu ya ngisi unapata. Supu ya pweza unapata. Supu ya makome unapata. Yani unavinjari ukiwa kwenye Yanga.
Jamani, banda la Yanga lina mambo hayo. Tunakuja kwa mama mwingine. Karibu na wewe, tuambie unajisikiaje leo unampokea
Oh, yani mimi leo furaha yangu yani hata sisemi sijui nisemeje. Mimi nimefurahi sana. Kwanza kwetu wana Mafia ni bahati kutembelewa na mtu mkubwa kama huyo siku ya leo. Alafu tuna mechi Jumamosi. Kwa hiyo tunaanza kuizindua Mafia. Mechi hiyo imebeba kauli mbiu Azizi, ngoja kwanza. Azizi Ki, yani kauli mbiu yetu. Kwa hiyo tunaanza Mafia hapa leo, kampeni yetu ya Aziz Ki inaanzia leo Mafia.
bwana.
Kwa hiyo anakuja mgeni wetu, tunakuja kuzindua kauli mbiu yetu ya Aziz Ki.
Wacha wewe. Unawaambia nini wana Yanga kujitokeza kwenye tamasha?
Yaani wana Yanga wa Mafia tujitokeze. Hii ni bahati kwetu. Haitokei tena, haijirudii. Mgeni kama huyo watu wengi wanamlilia mikoa yote. Kwa hiyo tumempata sisi leo kuja kuzindua naye kampeni ya Aziz Ki. Tujitokeze. Tujitokeze, tujitokeze kwa wingi jamani, tujitokeze. Asante.
Asante, asante sana. Mwingine jamani, mwingine. Niko na wahuni wa Yanga, washikaji zangu. Leo mpo hapa kwa ajili ya kumpokea msemaji wa Yanga. Kwa upande wako unajisikiaje?
Najisikia furaha sana na sijategemea kama nitapata bahati kama hii.
Ukipata nafasi ya kuambiwa umwambie neno moja msemaji wa Yanga, utamwambia nini?
Nitawaambia kwamba tunataka klabu yetu ifanye vizuri, ifanye vizuri kama inavyofanya Simba katika matokeo mazuri. Tunaomba ifanye hivyo.
Asante. Msemaji wa Yanga anafika katika wilaya Mafia kutembelea matawi ya Yanga. Kwa upande wako unajisikiaje?
Kikweli mimi najisikia furaha sana, maana ni kitu ambacho sijategemea kikweli.
Na kiukweli mimi nasema popote ambapo kwa ataingia kiongozi wetu wa Yanga Africans, na mimi basi nahakikisha kana mimi nitakuwepo kila ambapo kwa ataelekea bega kwa bega. Naiunga mkono Yanga na nashukuru sana hii leo hapa kuingia, na mimi nilikuwa na imani ipo siku ataingia katika kisiwa hiki, na nashukuru Mungu ameitikia mwito wetu, amekuja. Asante sana.
Asante, karibu.
Tusogee huku.
Tunaona leo, kesho tunafungua tamasha letu la Mafia. Kwa upande wako, upande wenu wana Yanga, leo mnampokea msemaji wenu. Hata tukiangalia kava lako linaongea, unatuambia nini? Unajisikiaje yani?
Jambo la kushukuru kwanza, mimi najisikia vizuri, jisikii vibaya. Na sisi ndo wananchi. Na wananchi ndo kama tulivyo, hatuna tatizo nao. Kwa hiyo wenzetu sisi tunawaomba tu watuunge mkono kama tunavyounga wao mkono. Sisi hatuna roho mbaya na wao, tuko vizuri tu. Kwa hiyo michezo kwanza inaleta burudani, inaleta ushirikiano, inasababisha watu wengine kujuana mbalimbali, watu wanatembea. Kwa hiyo jambo la kushukuru tu, na tunamshukuru mheshimiwa kututembelea na sisi katika wilaya yetu ya Mafia, aje kuona changamoto za washabiki, wanachama, ayaangalie, akague viwanja. Inawezekana ikatokea wakaleta pendekezo ya kuleta timu kama kambi kuja kutulia huku kufanya mazoezi na kujipanga na vitu vingine tofauti vya kuhusu masuala ya game zetu. Waje, supu tunazo za pweza, ngisi, samaki aina tofauti tofauti. Waje.
Asante sana. Kwa upande wako Dogo.
Mimi namshukuru jamani Mwenyezi Mungu, nimepata jezi yangu ya Yanga nimenunuliwa jana. Kwa hiyo nimeambia brother ninunulie jezi Yanga hapa baadaye niende nikitimbe. Nakaribisha tu utende. Nakaribisha utende, karibuni.
Unajisikiaje leo kumpokea msemaji?
La sana navyojisikia brother yangu, ila hapa najisikia hapa nimeshiba, hapa sijala kuanzia mchana. Lakini nimevaa tu jezi, kama vile ninajisikia nimeshiba amani tupu.
Yanga leo tunampokea Ally Kamwe, msemaji la Yanga. Wewe ni timu yako Yanga, unamwambia nini? Hata unampenda sema.
Nampenda sana na nataka nije kumuona kwa mara ya kwanza.
Wewe unapenda Yanga au kakwambia mama yako upende Yanga?
Napenda Yanga.
Mwenyewe.
Tena.
Njoo na
Sana.
Yanga damu eh? Sema neno moja kwa timu yako ya Yanga.
Mi Yanga.
Unaipenda?
Naipenda kweli kweli.
Bwana we.
Naipenda.
Leo hapo upo unafanya nini?
Hapa nasubiri watu wanaoshuka. Nasubiri watu wanaoshuka. Yanga hakufa nayo.
Dogo hata
Wananchi!